Mbele yenu ni Safari Lager Champions. Tunaye kocha Sekilojo Chambua, lakini pia vile vile tunaye miongoni mwa wachezaji wa Safari Lager Champions, Ndeja Jacob. Wako hapa watatueleza pia kuelekea mchezo wao wa kesho, wakicheza wachezaji wengine kwa mara ya kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia kucheza dhidi ya Young Africans kwa namna ambavyo wanakwenda. Sekilojo Chambua mchezaji wa zamani wa timu ya taifa, lakini pia vile vile mchezaji wa zamani wa Young Africans ambaye ndio yuko na kikosi hicho akisaidiana pamoja na Mrisho Ngassa. Coach, kesho ndio finali sasa yenyewe ya Safari Lager Champions dhidi ya Young Africans. Kwenu baada ya muda mwingi wa kukaa na vijana, mafunzo mengi kuyapata pamoja na mambo mengine, mnaitazama vipi sasa hii finali yenyewe dhidi ya Young Africans?
Asante. Kwanza habari za saizi waandishi wa habari. Sisi kama Machampions tumejiandaa vizuri, pamoja na kwamba tuna siku 26 tangu tumeanza kambi yetu, na tunajua kwamba ni wachezaji ambao ndio kwanza tumewanyanyua kutoka mikoani huko, bado hawajacheza game kubwa, lakini namna ambavyo tumewatengeneza ni kwamba tuna imani kwamba wataonyesha kile ambacho tunataka waonyeshe. Tukumbuke kwamba kampeni hii ambayo imeletwa na Safari Lager kupitia bia yake ya Safari, kampuni ya TBL kupitia bia yake ya Safari imeanzisha utaratibu wa kwenda mikoani kuibua vipaji vya wachezaji wa soka. Tunaamini kwamba nchi yetu ina vipaji vingi, lakini vinakosa platform ya kutoka. Kwa hiyo kupitia kampeni hii tumeweza kupata hao machampions ambao kesho tunacheza na Yanga. Maandalizi yamekwenda vizuri mpaka hivi sasa. Kubwa zaidi tumewatengeneza wachezaji kisaikolojia, kwa sababu hii ni mara ya kwanza kucheza game kubwa kama hii. Wote sisi hapa waandishi wa habari mnafahamu kwamba football inaendeshwa na saikolojia, na timu tunakwenda kucheza nayo ni timu kubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo nimeifanya ni kuandaa wachezaji kisaikolojia, wawe na shape nzuri katika kucheza, waondoe wasiwasi ili iwe rahisi kuonyesha vipaji vyao, ili timu na vilabu mbalimbali viweze kuwaona na hatimaye viweze kuwachukua. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo tumejiandaa nalo, na hatukujiandaa sikuandaa wachezaji kwa ajili ya kwenda kushinda mchezo. Nataka kwenda kuwaona wanacheza good football na wanacheza kwa uhuru ili waonyeshe uwezo bila kuonesha woga. Mkumbuke kwamba ni mechi ya kwanza wanacheza usiku. Sasa kuna mambo mengi katika mpira yanatokea, lakini tumejitahidi kurekebisha. Kwa hiyo kesho tutajaribu kuonyesha kile ambacho wachezaji wetu wanacho. Hayo ndio maandalizi ambayo kwa siku 26 tumekuwa tukiwasaidia wachezaji kuwaelekeza namna ambavyo wanaweza kushiriki mchezo wa kesho.
Safari Lager Champions wanasema kwamba mchezo wa kesho wanakwenda kuonyesha vipaji, wakishinda wasishinde, lakini vipaji viweze kuonekana mbele ya umma. Maswali kwa kocha Sekilojo Chambua? Yes.
Coach, swali langu umezungumza wazi kwamba hawa ni wachezaji ambao umewatoa maeneo mbalimbali. Mchezo huu ni muhimu kwao. Kumekuwa na ugumu kiwango gani wa kuandaa kisaikolojia ili wakatuonyeshe kile ambacho pengine watu wamekuwa wakioni kupitia mchezo huu?
Asante. Ya kwanza tumetumia uzoefu wetu kwa namna ambavyo tumetoka sisi mpaka tufikia level ambayo tunayo. Na kubwa kama ulivyosema, kuna ugumu kuelekeza wachezaji mpaka wakuelewe. Kwanza siku zenyewe ni chache, siku 26. Ndio maana nikaona kwamba nisiwachanganyie mambo mengi. Habari ya kushinda, tukishinda itakuwa sawa, lakini kubwa zaidi nimetaka wawe comfortable katika kucheza, wawe na shape nzuri katika kucheza. Na kwamba mchezaji yoyote mwenye kipaji kama psychologically hatakuwa sawa, hawezi kuwa na fikra sahihi kwenye kiwanja. Kwa hiyo kubwa zaidi tumedili na hilo sala siku zote, na kwamba wachezaji wetu wamepata mafunzo mengi, pia namna ya kujieleza, wanafundishwa namna ya yoga, namna ya uvumilivu, namna ya kukabiliana na pressure ya game kama hizo. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba vijana wamepokea, na ishara kesho, matumaini yangu ni kwamba wataonyesha kile ambacho nimewaelekeza.
Swali lingine kwa kocha Sekilojo?
Kocha, sehemu ambayo mlienda kuweka kempu Hakuna session ya usiku, mchezo wa kesho ni usiku. Kiufundi haiwezi kuwaathiri vijana.
Yeah. Kusema kweli kwa watu kama hawa ambao hawajawahi kucheza usiku inaweza ikawaathiri, lakini mechi ya kwanza tumecheza kule Boko Veteran, at least walionja kidogo. Mechi ya kwanza ambayo tumecheza friend match na soka wanaitwa Enjoy Soccer, sorry. Walicheza usiku kidogo japo kwa muda mdogo, lakini ni imani yangu kwamba kiwanja hiki kina taa ambazo zina kiwango cha kimataifa. Hata mimi wakati nacheza kwa mara ya kwanza kwenye national team usiku, nakumbuka ilikuwa mwaka 92 kule Arusha. Pamoja kwamba taa hazikuwa zenye kiwango hichi cha Benjamin Mkapa hapa, lakini tuliweza kucheza vizuri. Kwa hiyo sidhani kama itasumbua sana wachezaji wangu kwa sababu taa za uwanja wa Benjamin Mkapa ni za kiwango cha juu, kwa hiyo hawataona shida sana.
Kocha Seki, kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo umeifanya mpaka kufikia hivi leo kuandaa vijana. Huwa kuna ile wanasema kwamba ni uoga wa ndani kwa mchezaji, yani uoga wa ndani kwa mchezaji mwenyewe. Ukisikia mchezaji anaenda kucheza dhidi ya Yanga, dhidi ya timu nyingine kubwa, ni kama ilivyokuwa kwa baadhi ya wachezaji kuwa na uoga pale ambapo wanaenda kucheza mechi za kimataifa au dhidi ya wachezaji wakubwa ambao wamekuwa wakiwaona kwenye TV. Imekuwa vigumu kiasi gani kuwaandaa wachezaji kwamba bwana, unaenda kucheza na Yanga na Yanga ndio mabingwa kama tunavyofahamu, kama ambapo mabingwa hawa safari. Imekuwa ni ngumu kiasi gani kuwaandaa vijana kisaikolojia kuwa sana?
Kwangu haikuwa ngumu sana. Kwanza kama nilivyosema awali, nimetumia kwanza uzoefu wangu mimi mwenyewe kupata nafasi ya kueleza wachezaji mambo mengi yanayohusiana na mechi hizo na kwamba wao ndio wanaanza safari. Sasa unapokuwa na timu kama mwalimu, kitu cha kwanza ni kuwajenga wachezaji kisaikolojia, kuona kila kitu ni rahisi, na kwamba wasiogope. Nimesema hapo mwanzo kwamba ili mchezaji awe comfortable kiwanjani lazima aondoe hofu. Ndipo pale anaweza kutekeleza majukumu yake ya kiufundi kama mchezaji. Kwa hiyo pamoja na ugumu huo, pamoja na kutambua jambo hilo, lakini kila siku imekuwa ndio wimbo ambao naimba na wachezaji na kuendelea kuwatengeza kwamba wakitoa hiyo hofu, tachi ya kwanza akigusa katika kiwanja katika mechi kubwa kama hiyo inamleta katika hali ya uchezaji na hatimaye anaweza akaperform vizuri. Mimi imani yangu ni waombe mashabiki na wapenzi wote wa mchezo wa mpira wa miguu kuja kushuhudia machampions hawa ambao ni ndio wa kwanza katika kampeni hii ya TBL kupitia bia yake ya Safari. Waje waone utulivu, waje waone wachezaji, waje waone namna ambavyo tulivyowatengeneza. Imani yangu kwamba baada ya mchezo kuna kitu ambacho mtakiona na baadaye mtakuja kutuuliza. Kwa hiyo sina wasiwasi sana na nina imani kwamba pamoja na muda mdogo ambao tumeupata, lakini kuna kitu ambacho kitafanyika katika mchezo wa kesho.